Nikashtuka sana, nikajiambia hii tafiti ya Dr. Luke itanitafutia matatizo. Majaribu gani haya? Nikamuuliza yule mwanamke, kwa hiyo unataka mimi nikusaidie kukuingilia kinyume na maumbile? Yule mwanamke akaniambia ndio, ushahidi utakamilika kwa vipimo vya daktari kuthibitisha kuwa kweli mimi nilishawahi kuingiliwa kinyume na maumbile, na kwa kuwa mume wangu ameshafariki hakutokuwa na mambo mengi tena. Vipimo vikionyesha kuwa mimi nimeshawahi kuingiliwa, basi inakuwa imejitosheleza. Kwa kuwa hivi vipimo ni vya hospitali, sina ujanja, inabidi niingiliwe kweli ili nikipimwa ionekane ni kweli nimeshawahi kushiriki hili tendo. Kiukweli kichwa changu kikastak, nikajiuliza nafanya nini, na dokta alishanisisitiza sana kuwa jukumu langu ni kutongoza tu na si vinginevyo. Sasa kama tendo kawaida tu dokta amenikataza, vipi kuhusu hiki anachokitaka huyu mwanamke? Nikajiambia mimi sijawahi kufanya hii michezo, sitoweza. Halafu sina ujasiri huo wa kufanya huu uchafu kwenye moja ya vyumba vya ofisi zilizopo kanisani. Kweli uchafu huu ndani ya nyumba ya ibada? Hapana. Nikajiuliza natokaje katika hili? Basi nikawa kimya na tafakari nafanya nini ili kutoka katika lile janga. Ukimya wangu ukamfanya yule mwanamke aniambie, nisikilize, kunipenda kwako bila shaka kulikuwa ni kwa tamaa tu, tamaa ya kufanya tendo na mimi, kwa sababu sitaki kuamini kama ulinipenda kimalengo wakati ulifahamu kabisa mimi ni mke wa mtu. Kwa hiyo nina uhakika matamanio ndiyo yalikusukuma kuona unanipenda. Sasa nitakupa vyote, utanifanya kawaida kukidhi matamanio yako, lakini utanifanya kinyume na maumbile kukamilisha ushahidi wangu. Halafu kumbuka, mimi kwa sasa ni mjane, kwa hiyo shida zangu zote za kimwili nitakuwa na kutafuta uzitatue. Sawa? Nikamwambia sawa, hakuna shida. Kisha nikamuuliza chooni ni wapi? Yule mwanamke akaniambia kwenye mlango mkubwa wa kuingilia, kushoto ndio vyoo vya wanaume, kulia ni vyoo vya wanawake. Nikamwambia okay, nakuja, acha niende chooni. Nikainuka nikapiga hatua, nikaelekea chooni. Nikapiga hatua nikaingia kabisa ndani ya choo, lakini niliingia kuzuga tu. Kisha nikatoka nikawa namchungulia yule mwanamke pale alipokaa. Kuchungulia nikamuona amekaa vile vile, amenipa mgongo. Nikatoka nikapiga hatua nikaondoka zangu. Nilipoondoka moja kwa moja nikaelekea ofisini kwa Dr. Luke. Nilipofika nikamkuta dokta ofisini. Aliponiona akaniuliza, vipi, kuna ripoti gani huko? Nikamwambia dokta, wanawake kweli hawajui wanachotaka. Dokta akaniuliza kwa nini? Nikamwambia huyu mwanamke ni hatari, ni jana tu ndio amemzika mumewe, leo anataka nifanye naye mapenzi kinyume na maumbile, tena ndani ya moja ya ofisi pale kanisani. Dokta akainuka kutoka kwenye kiti chake alichokuwa amekalia, akasema what? Nikamwambia ndio, ameniita kanisani kunieleza kuwa anataka nifanye naye mapenzi kinyume na maumbile. Ameniambia alikuwa na kesi mahakamani, nadhani ni kesi na mumewe. Ameniambia alimsingizia mumewe kuwa alikuwa akimwingilia kinyume na maumbile. Sasa akatakiwa kuthibitisha hilo kwa ushahidi wa kisayansi. Kwa hiyo atatakiwa kupimwa na daktari ili kuona kama ni kweli ameshawahi kuingiliwa kinyume na maumbile. Akaniambia alikuwa akifikiria sana ni nani atakayemsaidia kufanya hili jambo. Ameniambia ujasiri wangu wa kumtongoza katika mazingira niliyomtongozea umefanya aone mimi ni mtu sahihi ninayeweza kumsaidia katika hili jambo lake. Dr. Luke akaniuliza, kwa hiyo umefanyaje? Nikamwambia nimemkimbia na nimemblock kwenye simu, hawezi nipata. Dr. Luke akakaa kimya kwa muda, kisha akasema kuna vitu vinanichanganya, vinanichanganya sana. Nikamuuliza vitu gani? Akaniambia wanawake. Nikamuuliza wanakuchanganya nini? Akanijibu hawaeleweki. Akaniambia ripoti kama hii ya huyu mwanamke mjane inanichanganya sana. Nikamuuliza, inakuchanganya kivipi? Akaniambia, nashindwa kuelewa, amefanya maamuzi kwa kusukumwa na tamaa au kukomoa. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia, mara nyingi mwanamke hutoka kwenye utimamu wake wa akili yanapokuja haya mambo mawili, tamaa au kukomoa. Mwanamke kisha mwingia tamaa tu, basi anaweza kufanya lolote. Lakini vivyo hivyo mwanamke akidhamiria kukukomoa anaweza kufanya lolote. Kama unakumbuka, ndio nilikupa mfano jana kuwa mwanamke hana kisasi bali anakomoa. Na ndio maana matukio mengi ya visasi vya wanawake ni ya kushangaza sana, lakini yanakuwa ya kushangaza sababu ya uhalisia. Huwa hayawi ni visasi, ila yanakuwa ni kukomoa. Dr. Luke akakaa kimya baada ya kusema maneno yale, na mimi nikawa niko kimya. Ukimya ukatawala kwa dakika kadhaa. Kisha dokta akaniuliza, ulishawahi kusikia kitu kinaitwa husda? Nikamwambia ndio. Akaniambia husda ni kutamani kuondokewa na neema ambayo Mungu amemteremshia mwenzako. Husda ni kutamani kuondokewa na neema ambayo Mungu amemteremshia mwenzako. Hii ni hali ambayo wanawake ndio wanaongoza kuwa nayo. Hali hii wanawake inawatesa sana. Wao wanaificha hali hii kwa kuiita wivu, lakini sio wivu. Wanawake wengi ni mahasidi. Huyu mwanamke mjane hatuijui kesi yake na mumewe, lakini kiuhalisia imetawaliwa na vitu viwili, tamaa au kukomoa. Kitafiti nilitakiwa nithibitishe ni kipi kati ya hivi viwili ndio kimepelekea maamuzi ya kutaka kufanya alichotaka kufanya. Nikamuuliza dokta, sasa utathibitishaje? Dokta akaniambia achana nayo, ili kuthibitisha inabidi ukamfanyia alichokuomba. Sasa wewe bado ni kijana mdogo, si jambo jema kuonja venye laana. Wanasema ulimi mchungu usionje ladha tamu, hautoacha. Dokta akaniambia mjane tumemalizana naye. Mbele yetu wamebaki wanawake kwenye mazingira matatu: mlokole katikati ya ibada, mganga kilingeni kwake, na mjamzito siku ya kujifungua. Ungependa tuanze na yupi kati ya hawa? Nikakaa kimya kidogo, kisha nikaanza kutafakari yupi kati ya hawa anaweza kuwa mwepesi zaidi. Kila nilipotafakari sikumuona mwepesi kati yao. Nikamwambia dokta yoyote tu. Nilipomwambia vile, dokta akaniuliza unapajua Misufini kule bondeni? Nikamuuliza kule chini Uswahilini? Akaniambia ndio. Nikamwambia napajua. Akaniambia kuna msikiti wa Misufini, ndio msikiti pekee eneo lile. Nikamwambia na ufahamu. Akaniambia nyumba ya 4 kutoka pale msikitini, upande ule ule wa msikiti, ukiwa kama unaelekea chini, kuna binti rika lako, ni mganga maarufu sana eneo lile, anaitwa Tumba. Ni mganga kweli kweli. Hata utakapoenda pale utajionea, kunakuwa na watu wengi sana. Sasa leo usiku saa 3 nenda ukafanye jukumu lako la kumtongoza, halafu ukitoka utakuja kunipa ripoti. Nitakuwa hapa hapa ofisini. Nikamuuliza na muanzaje? Dokta akaniambia siwezi kuwa na kueleza njia za kuwatongoza hawa wanawake kila siku. Kutakuwa hakuna maana ya mimi kukutafuta wewe ili unifanyie hii kazi. Ningewatongoza mwenyewe basi. Nimeshakupa njia kwa wale wanawake wawili waliotangulia, na nilishakwambia kutongoza hakuna formula. Wewe tuliza kichwa, tumia sanaa. Nilishakwambia utongozaji ni sanaa. Nikabaki kimya baada ya dokta kunieleza vile, na yeye akakaa kimya. Baada ya sekunde kadhaa, dokta akaniambia, ila kuna vitu viwili unatakiwa kuvizingatia utakapoenda kumtongoza huyu mganga. Kwa shauku nikamuuliza vitu gani? Akaniambia yule ni mganga, utakapofika unatakiwa ujiamini sana Na usikwepeshe macho, mwangalie machoni, mwangalie usoni, mwangalie kwenye paji la uso, yani macho yako yasitoke usoni mwake. Hasa unapozungumza naye, jitahidi sana kila neno utakalokuwa unalitoa uwe unamwangalia, usipepese pepese macho. Lakini pia jitahidi sana usitoke ndani ya kile chumba chake bila kupata jibu lako. Nikamuuliza dokta, yani anipe jibu leo leo? Dr. Luke akaniambia ndio, leo leo. Mng'ang'anie, mwambie huwezi kutoka ndani ya kile chumba bila kujua mbivu na mbichi. Mweleze umejishauri sana mpaka kufikia maamuzi ya kwenda kumtongoza. Kwa hiyo hutoweza tena kusubiri. Kama kusubiri, ulishasubiri sana. Nikamwambia sawa. Dr. Luke akaniambia hakikisha hufanyi naye tendo la ndoa. Katika vitu ambavyo hutakiwi kujaribu ni kufanya tendo la ndoa na huyu mwanamke mganga. Nikamwambia sawa. Akaniambia sawa, unaweza kwenda. Nikamwambia okay, nitarudi kukupa taarifa. Nikainuka nikafungua mlango, nikatoka ofisini kwa Dr. Luke. Nilipotoka nikaendelea na ratiba zangu, lakini muda wote swali kubwa kichwani mwangu likawa ni namtongoza tongoza vipi huyo mganga. Nikajiambia kwanza akiniona tu kama ni mganga kweli, si anaweza kujua kama nimeenda pale kwa ajili ya tafiti tu. Nikajiambia hii tafiti ya Dr. Luke hii kweli inanipa pesa, lakini mpaka iishe nitakuwa nimejifunza mengi. Basi nikaendelea na shughuli zangu na kulitafakari lile jambo bila kupata majibu mpaka ikafika majira ya saa 2:30 usiku. Ilipofika saa 2:30 nikaelekea maeneo yale ya Misufini, msikitini. Nilipofika pale msikitini nikaanza kuhesabu nyumba mpaka nyumba ya 4. Kufika nyumba ya 4 ilikuwa ni nyumba ya kawaida tu ya Uswahilini. Nilikuta mlango wake wa mbele upo wazi. Nikapiga hatua nikaingia koridoni. Kuingia nikakuta kuna watu watatu, wote walikuwa ni wanawake, wakiwa wamekaa kwenye mkeka uliokuwa umetandikwa pale koridoni. Nikawasalimia, wakaitika, lakini wakawa kama wananishangaa hivi. Nikajiuliza mbona wananishangaa, lakini nikaachana nao na mimi nikakaa nikawa nasubiri. Baada ya muda kidogo akatoka mtu kutoka kwenye chumba kilichokuwa na pazia jekundu mwisho kabisa wa korido. Alipotoka akawa anaondoka, lakini akawa ananiangalia sana kama ananishangaa. Nikajiuliza kwani nina nini? Mbona kama kila mtu ananishangaa hapa? Basi yule mwanamke alipotoka na kuondoka, akainuka mmoja kati ya wale wanawake watatu, akaingia katika kile chumba chenye pazia lekundu. Nikajiambia bila shaka hii ni foleni ya kuingia kule kwa mganga. Basi nikawa nimekaa tu nasubiri wale wamama wawili na wao waingie, watakapotoka niingie mimi. Wakati nasubiri, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni namba mpya. Nikapokea kwa sauti ya chini nikasema halo. Nikasikia sauti ya kike ikisema naweza kuonana na wewe kesho mchana. Nikamuuliza nani? Akaniambia mimi bibi harusi. Nikamwambia nitakujibu, bado sijajua ratiba zangu. Akaniambia tafadhali sana, fanya unavyoweza, kesho tukutane mchana, nina shida sana na wewe, nitakujulisha wapi tukutane, lakini tafadhali sana naomba tukutane, ni muhimu sana. Nikamwambia sawa, nitakujulisha. Nikakata simu. Nilipokata simu moyoni nikajiambia huyu dada anataka kuniambia nini tena? Au ndio anataka tena huduma yangu? Nikajiambia ila ni dada lizuri sana lile, kama akitaka huduma yangu nitampa tu, halafu nitafanya siri, sitomweleza Dr. Luke kama nimekutana naye. Nikajiambia nawaza haya ya bibi harusi, wakati natakiwa nikiingia ndani Nisikubali kutoka bila kupata jibu la kumtongoza huyu mganga. Sijui hata nitamwanzia wapi kumtongoza. Nikajiambia lakini kutongoza hakuna formula. Kwanza hii ni tafiti tu. Ninachotakiwa mimi ni kutongoza tu. Nikataliwe, nikubaliwe, hainihusu. Basi nikakaa pale mpaka yule mwanamke aliyeingia akatoka. Alipotoka wakaingia wale wamama wawili. Waliingia kwa pamoja. Walipoingia pale kwenye mkeka nikabaki peke yangu. Nikajiambia ila wanawake wanapenda sana mambo ya ushirikina. Yaani hapa walikuwa wanawake watupu. Wakati nasema vile, akaingia mwanamke mwingine. Alipoingia moja kwa moja akaja kukaa pale kwenye mkeka. Akanisalimia, nikaitikia. Akaniuliza, na wewe unaingia humo ndani? Nikamwambia ndio. Akaniambia basi utaniacha niingie, halafu nikitoka utaingia wewe, maana mimi nimekuja kimatibabu. Nikamwambia mimi pia nimekuja kimatibabu, kwa hiyo utasubiri niingie, nikitoka ndio utaingia wewe. Subiri tu. Hata mimi nilisubiri. Yule mwanamke kwa mshangao akasema, he, we si mwanaume wewe? Huyu anatibia wanawake tu, huwa hatibii wanaume, hujui hilo? Moyoni nikajiambia ndio maana wale wanawake walikuwa wananishangaa. Nikajiambia sasa nikiingia ndani tu si atajua kuwa sijaja kimatibabu, nitafanyaje? Yule mwanamke akaniambia, kwa hiyo unaingia au utaniacha niingie kwanza? Nikamwambia nitaingia, nikitoka ndio na wewe utaingia. Yule dada akaguna, kisha akasema sawa, basi nitasubiri. Basi nikakaa pale kwenye mkeka mpaka wale wanawake wawili walioingia wakatoka. Walipotoka nikainuka nikapiga hatua na kuingia ndani ya kile chumba cha mganga. Nilipoingia tu nikashtuka kumkuta yule mganga yupo uchi wa mnyama, amekaa chini, amekalia ngozi. Aliponiona akashtuka haraka, akavuta shuka jekundu lililokuwa pembeni akajifunika. Kisha kwa mshangao akaniuliza, we mwanaume umefuata nini humu ndani? Nikabaki kimya kama nimepigwa na butwaa, sababu sikutegemea kuona nilichokiona. Yule binti ni mzuri, amekaa vizuri, yani ni mtoto wa kike, mtoto wa kike kweli. Halafu sasa imagine nimemkuta uchi wa mnyama. Lile jambo likanichanganya kidogo. Akaniambia na kuuliza, umefuata nini? Nikamwambia tiba, nimefuata tiba. Akaniuliza, huyo aliyekuelekeza kwangu ni nani? Wakati mimi hapa hakanyagi mwanaume, matibabu yangu nafanya kwa wanawake tu. Nikamwambia mimi sijaelekezwa na mtu. Akaniambia hata kama hujaelekezwa na mtu, taarifa zangu umezitoa wapi? Kwa sababu hapa mtaani na kote ambapo taarifa zangu zipo, mimi najulikana kuwa matibabu yangu ninayotoa ni matibabu ya wanawake tu, siagui wanaume mimi. Nikamwambia labda ungenisikiliza maradhi yangu kwanza, halafu ndiyo ujue unaagua au huagui, lakini mimi kilichonileta hapa nahitaji matibabu. Akaniambia mimi maradhi huwa sisikilizi kutoka kwa mgonjwa, maradhi huwa nayaona machoni kwa mgonjwa. Muda wote nilipokuwa nazungumza na yule mganga, nilikuwa nikizungumza naye usoni, kwenye paji la uso, huku nikimwangalia kama nilivyoelekezwa na Dr. Luke. Aliposema vile, nikaanza kumwangalia machoni. Nikamwambia haya, nasikiliza, nijue kama utanipa matibabu au la, niangalie machoni halafu unijuze. Yule mwanamke akakaa kimya, akaniangalia machoni, halafu akaangalia pembeni, akaniambia usinijaribu. Moyoni nikajiambia anamaanisha nini huyu? Au ameshajua kama nipo hapa kwa ajili ya kujaribu kumtongoza? Nikamwambia yani matibabu ninayoyahitaji kutoka kwako ndio kukujaribu? Akaniambia nieleze ukweli, umefuata nini hapa?
Nikamwambia nilitaka kukueleza, ukaniambia wewe huwa huelezwi, unaona machoni kwa mgonjwa. Nimekuangalia machoni, unaniambia nisikujaribu, mbona sikuelewi? Yule mwanamke akasema fumba macho. Nifunge ili shuka vizuri. Nikafumba macho, kisha nikafumbua. Kufumbua nikamkuta yupo uchi. Haraka akalifunga tena lile shuka jekundu. Akaniambia nimekwambia usinijaribu. Nikamwambia sikujaribu. Akaniambia nieleze wewe umetumwa na nani hapa? Nikamwambia sijatumwa na mtu, nimekuja mimi mwenyewe. Nimekuja, nina shida, nina maradhi yangu ambayo hakuna mganga katika hii dunia ataweza kunitibu zaidi yako. Sasa nashangaa kila nikikuangalia, ili uniangalie macho yangu, uyaone maradhi yangu, ujue kuwa unaweza kuyatibu au la. Naona unaniambia na kujaribu, sijui mara nimetumwa, nashindwa kukuelewa. Yule mwanamke akachota unga kwenye kiungo kidogo kilichokuwa mbele yake, akanipa, akaniambia lamba hiyo dawa. Nikaipokea. Moyoni nikajiambia hii dawa isije ikawa ni ya kunidhuru nikadhurika hapa, itakuwaje sasa? Wakati naendelea kujiuliza, akaniambia kwa ukali kidogo, nimekwambia lamba hiyo dawa. Basi nikapiga moyo konde, nikalamba ile dawa. Kuilamba sikusikia chochote. Baada ya sekunde kadhaa akaniambia una bahati hujaja kwa shari, ningekufanya kitu usingeamini. Nikamwambia mimi nimekuambia wazi, kilichonileta ni maradhi niliyonayo, nimekuja kufuata matibabu. Nikiyakosa hapa hayo matibabu, ulimwenguni kote hakuna nitakapoyapata. Akaniambia nisikilize, itabidi unieleze tu kwa mdomo maradhi ulionayo. Nikamuuliza huwezi kuyaona kwa macho? Akaniambia siwezi kuagua nikiwa nimevaa nguo, ni lazima niwe uchi ndio naweza kuona maradhi yako kupitia macho yako, lakini nikivaa nguo sioni kitu. Nikajiambia hapa ndio pazuri. Nikamwambia mimi kilichonileta hapa ni kuja kukueleza hisia zangu. Nimejishauri sana kulifanya hili, lakini nimeona kuja kukueleza ndio nafuu ya moyo wangu. Hakuna faida ya kuendelea kuweka kitu moyoni wakati kinayemhusu hakioni wala hakijui. Yule mganga akaniambia we unataka kusema nini? Nikamwambia hicho hicho usichotaka kukisikia ndicho ninachotaka kusema. Akaniambia hebu fumba macho na usifumbue. Nikajiuliza anataka kufanya nini tena huyu? Nikamuuliza unataka kufanya nini? Akaniambia kwa ukali, fumba macho usifumbue. Basi nikafumba macho. Moyoni nikawa najiambia kama ataangalia kwenye uganga wake anaweza kugundua kuwa nipo hapa kwa ajili ya kufanya tafiti tu na si kwamba namtaka kweli. Baada ya kama dakika moja hivi akaniambia fumbua macho. Nikafumbua. Akaniambia kuna mwanamke alikuja hapa leo asubuhi kwa ajili ya kukufanyia dawa umpende. Nikashtuka. Akaniambia nilimpa dawa na inatakiwa kesho mchana akutane na wewe ili akushike mkono akiwa amejipaka hiyo dawa. Nikashtuka moyoni nikajiambia ina maana bibi harusi ndio amenijia kwa mganga. Nikajiambia no way. Da, kweli wanawake hawajui wanachokitaka. Kweli kweli ananijia mimi kwa mganga ili nimpende. Yule mwanamke mganga akaniambia na kuuliza tena hili swali, naomba unijibu, ni nani aliyekuelekeza hapa? Kwa sababu kwa vyovyote aliyekuelekeza anajua sifa zangu, kuwa mimi natibia wanawake tu, na bado amekuelekeza uje kwangu. Lazima kuna kitu amekusudia, sio bure. Nikamwambia mimi kilichonileta hapa ni ugonjwa wa hisia zangu. Moyo wangu unaumwa, ubongo wangu hauwezi tena kufanya maamuzi, inavyostahili mpaka moyo wangu upate matibabu. Hakuna kilichonileta hapa zaidi ya hisia nilizonazo kwa. Kabla sijamaliza, yule mwanamke mganga akapiga kelele kunizuia nisiendelee. Akasema, we, kimya, usizungumze hayo maneno hapa. Unajua madhara yake, kaa kimya. Hisia unazijua wewe? Nikamwambia hisia nazijua, na ndiyo maana nipo hapa. Nisikilize, nimeshindwa kuvumilia. Mimi sio kichaa mpaka kuamua kuja hapa kilingeni kwa ajili tu ya kukutamkia kuwa na ku. Kabla sijamaliza kusema, yule mwanamke akapiga tena kelele kuninyamazisha. Akasema, kimya, nisikilize, sitokuzuia tena kutamka hicho unachotaka kutamka, lakini madhara yake hutoyaweza. Nisikilize, nimekuuliza mara mbili mbili, aliyekuelekeza hapa kwangu ni nani? Hutaki kunieleza. Labda nikuambie kitu kimoja. Mimi ni mtoto wa kike, tena sio tu mtoto wa kike, bali ni mtoto wa kike ambaye kazi yangu kubwa ni kuwasaidia wanawake waweze kuwa salama wanapokuwa kwenye mikono ya wanaume. Kwa hiyo uganga wangu wote nilionao, kazi kubwa ninayofanya ni kushughulika na vichwa vya wanaume. Mimi hapa natoa dawa kwa ajili ya kuwafumbaza wanaume. Hicho ndicho ninachokifanya. Sasa ninapokuuliza swali kuwa ni nani aliyekuelekeza hapa, nina maana yangu. Mimi sio mtoto mdogo. Ukiruhusu niamue kutafuta ni nani aliyekuelekeza hapa, gharama za mimi kufanya hivyo utazilipa wewe. Nikajiuliza, mbona ameanza mikwala tena? Au amejua nimetumwa na nani? Nikajiuliza nimueleze ukweli au ni mikwala tu, niachane naye. Nikajiambia hiyo itakuwa mikwala tu, huyu ameshanieleza hawezi kutibu mpaka awe uchi wa mnyama. Kwa hiyo hawezi kujua chochote mpaka awe uchi, na kuwa uchi humu ndani mimi nikiwepo hawezi. Nikamwambia nisikilize, mimi nakupenda na hicho ndicho kilichonileta. Yule mwanamke mganga akasema, aya, umetamka, nilikuzuia usitamke hilo neno, sasa umelitamka. Ghafla yule mwanamke akavua lile shuka, akabaki uchi wa mnyama kama alivyozaliwa. Nikashtuka, nikajiuliza mbona ameamua kukubali kukaa uchi, kwa nini? Yule mwanamke akakaza macho, akawa ananiangalia machoni na mimi nikawa namuangalia. Akaniambia, siku nyingine unapopewa kazi kama hizi ulizopewa, jaribu kuhoji, na si kwa sababu unalipwa tu basi unajitoa muhanga. Nikajiambia ameshajua kama nimetumwa nini. Yule mganga akaniambia, tafiti, mwanamke hatafitiki hata siku moja. Dr. Luke amekuongopea, lakini kwa kuwa pesa ndio kipaumbele chako, umekubali kutumika kufanya tafiti usiyoijua. Nikajiambia kweli ameona kila kitu. Nikajiuliza sasa Dr. Luke ameniongopea nini? Nikamuuliza ameniongopea nini? Yule mwanamke kwa sauti ya ukali akaniambia, kaa kimya, nyamaza. Nilikupa nafasi ya kuzungumza ukashindwa kuzungumza. Sasa nyamaza, kaa kimya, nisikilize mimi. Nikakaa kimya. Yule mwanamke mganga akasema, mimi kazi yangu kubwa naroga wanaume. Nimeanza hii kazi tangu nikiwa binti mdogo kabisa, kabla hata sijavunja ungo. Nimeroga wanaume wasio na idadi. Ninachofanya hapa ni kuroga wanaume, ndio uganga nilionao, na ndio maana mimi nasifika kwa kutibu wanawake tu. Kila mwanamke utakayemuona hapa ujue amekuja kumshughulikia mwanaume wake. Wanatofautiana tu namna ya kushughulikia. Kuna mwingine anataka mumewe awe hasikii haoni kwake, mwingine anataka atakachosema mumewe asihoji, atekeleze tu. Mwingine anataka kabla hajasema yatekelezwe. Mwingine anataka mume asimuone mwanamke mwingine yeyote zaidi yake. Na kuna wengine wanataka kuua kabisa waume zao. Kila aina ya mabalaa ambayo wanawake wanayo mimi nayahudumia. Nisikilize kwa makini. Wewe umetumwa na Dr. Luke, mhadhiri wa chuo kikuu Ambaye ni mwalimu wako amekuongopea anafanya tafiti, wakati kiuhalisia hakuna tafiti anayofanya zaidi ya kuhangaika na mapenzi. Ni hao hao wanawake anaosema anawatafiti ndio wamefanya afanye hiyo tafiti. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia, nimekwambia usizungumze, kaa kimya, sikiliza. Kwanza kuna mtu yupo njiani anakuja hapa kwa ajili yako, anakuja kukufanyia dawa. Unajua wanawake wanahangaika sana kuwadhibiti waume zao. Wanaume mnaliona hili jambo kama jambo baya, lakini ni kwa kuwa hamjui sababu ambayo inafanya wanawake wahangaike kiasi hiki. Ulimwenguni kwa asili wanawake wapo wengi kuliko wanaume. Hii ndiyo asili ya uumbaji, na si kwa binadamu tu. Hii ipo kwa viumbe hai wote wanaozaliana kwa kufanya tendo la ndoa. Jinsia ke huwa nyingi kuliko jinsia me, kuanzia wanyama, wadudu na viumbe hai wengine wote wa namna hiyo. Shida kubwa ya wanawake huanzia kwa wanaume, na hii shida ya wanaume inasababishwa na wanawake. Kwa hiyo hapa hili jambo limekaa kimzunguko. Hii idadi kubwa ya wanawake kiasili inafanya pasiwe na mwanaume wa mwanamke mmoja, na hili swala la kuwa hakuna mwanaume wa mwanamke mmoja ndio linafanya wanawake wanahangaika. Kwa hiyo ipo hivyo, hakuna haja ya tafiti. Kiasili wanawake ni washindani. Hakuna mwanamke aliye tayari mwanamke mwingine kumchukulia mwanaume wake. Dr. Luke mkewe anaitwa Lucy Andrew Luke, ambaye kwa sasa hivi ni mtalaka wake. Huyu ndiyo sababu ya Dr. Luke kukuongopea kuwa hii ni tafiti. Lakini ukweli ni kwamba Dr. Luke anafanya tafiti kutokana na matukio aliyofanyiwa na mke wake huyu Lucy. Lucy alifanya vitu vya ajabu sana kwa mumewe. Kwa bahati nzuri, huyu Lucy mimi ndiyo niliyemfanyia dawa ya kumfanya Dr. Luke akubali chochote atakachoelezwa na mkewe. Lakini ilifikia hatua mimi niliyefanya dawa ndio nikafanya dawa kuivunja ile dawa ya kwanza. Lucy alifumaniwa na Dr. Luke siku ya ndoa yao. Siku ile ile ya ndoa yao kwenye sherehe, Dr. Luke alimfumania mkewe, lakini Dr. Luke akamsamehe. Lucy hakuacha. Kwanza, kabla ya Lucy kuolewa na Dr. Luke, alikuwa ameolewa. Mumewe alikufa. Siku ambayo mumewe wa kwanza wa Lucy anazikwa ndio siku ambayo penzi lake na Dr. Luke lilianza. Yaani Dr. Luke na mkewe Lucy walitongozana siku ya mazishi ya aliyekuwa mume wa Lucy. Lakini Dr. Luke alishamfumania Lucy kanisani katikati ya ibada akiwa anafanya mawasiliano na mwanaume mwingine. Tena sio tu mawasiliano, hapana, yalikuwa ni mawasiliano ya kukubaliana kwenda kufanya tendo la ndoa baada tu ya ile ibada. Sio hivyo tu, Lucy alishawahi kulala na mwanaume hapo nje kwenye korido ya hii nyumba, hapo sehemu ya kusubiria kuingia humu ndani ya chumba, kwenye mkeka hapo. Wakafanya tendo la ndoa hapo na mumewe akaja kuwafumania hapo nje. Kubwa zaidi, siku Lucy anajifungua mtoto pekee aliyebahatika kumpata na Dr. Luke, siku ile kabla ya kujifungua alilala na mwanaume mwingine akiwa na ujauzito mkubwa tu. Nadhani unanielewa nikisema siku ya kujifungua. Huyo ndiye Lucy aliyekuwa mke wa Dr. Luke. Kwa hiyo hiyo tafiti aliyokutuma yote ni matukio ambayo mke wake alimfanyia. Sasa sijui kwa nini amekutuma uje kunitongoza mimi pia. Nashangaa sababu mkewe hakuwahi kuwa mganga. Nikamwambia labda kwa kuwa alimfumania kwa mganga. Yule mwanamke mganga akaniambia, kaa kimya, mbona unakuwa mgumu sana kuelewa? Nikakaa kimya. Yule mwanamke akasema sijui Dr. Luke anataka kujua nini kutoka katika haya matukio ambayo mkewe aliyafanya, lakini anatakiwa ajue, na nadhani anajua kuwa wanawake si kitu cha kufanyia majaribu, na ndio maana akakutafuta wewe umfanyie hii kazi. Alishindwa kufanya yeye mwenyewe hii tafiti ya kuwatongoza wanawake katika mazingira yote ambayo alimfumania nayo mkewe. Yule mganga akakaa kimya baada ya kusema maneno yale. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa, huku akiniangalia machoni. Baada ya muda akachukua shuka jekundu akajifunga, kisha akainuka akasimama kutoka kwenye ngozi pale alipokuwa amekaa. Aliposimama akaniambia, sasa unaweza kuongea. Nikamuuliza, una uhakika ulichonieleza ni cha kweli? Yule mganga akaniambia, kama ni cha uongo au cha kweli, wewe ndio unajua. Basi nikakaa kimya, nikajiambia itakuwa ni ukweli mtupu kama ameweza kujua kuwa mimi nilitumwa na Dr. Luke kufanya tafiti kwa wanawake kwenye mazingira yote matano, maana yake anajua kila kitu. Nikajiuliza, sasa Dr. Luke kwa nini aliniongopea kuwa anafanya tafiti ya uprofesa? Nikamuuliza yule mwanamke mganga, huyo Lucy mke wa Dr. Luke yupo? Yule mwanamke akaniambia sijui kama yupo au amekufa. Mara ya mwisho kujua mambo yake ni siku mimi nilipoamua kuivunja dawa niliyomfanyia Dr. Luke. Leo yenyewe nimelazimika kukuangalia ili niweze kukujua, kwa kuwa umeingia kwenye kilinge changu, umeniona nikiwa uchi, halafu umevunja mwiko. Nikamuuliza mwiko gani? Akaniambia umenitongoza hapa kilingeni. Mara zote kila ulipotaka kunitongoza nilikuwa nikikuzuia usitamke neno lolote la kunitongoza ukiwa hapa kilingeni, lakini ukakaidi. Maana yake umevunja mwiko. Baadaye nitakueleza kuhusu kuuvunja huu mwiko, lakini kwa sasa nisubiri hapo nje, nimhudumie huyo dada hapo nje, halafu akitoka utaingia. Bado nina kazi na wewe. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia wewe kasubiri hapo nje, akishatoka huyo dada utaingia, utakapoingia utajua ni kazi gani. Basi nikainuka nikapiga hatua nikatoka nje pale kwenye mkeka. Nilipotoka nikakaa, nikamwambia yule mwanamke aingie. Yule mwanamke akasimama akaingia ndani. Basi nikawa nimekaa kwenye mkeka nasubiri yule mwanamke aliyeingia ahudumiwe. Atakapotoka ndio nirudi tena mule ndani kwa mganga. Wakati nimekaa nasubiri, nikajiambia sasa Dr. Luke anatafuta kujua nini kwenye haya mazingira ambayo alimfumania mkewe. Nikajiambia au anataka kujua kwa nini mke wake alichepuka katika haya mazingira. Nikajiuliza sana hilo swali bila kupata jibu. Nikajiambia kwa hiyo leo nikirudi kumpa ripoti Dr. Luke, nimueleze ukweli, nimueleze kama huyu mwanamke mganga amenieleza ukweli wote kuhusu tafiti yake, lakini pia ukweli kuhusu mkewe, au ninyamaze nijifanye sijui kitu. Nikajiambia huyu mwanamke mganga ameshajua kama mimi simaanishi nilivyomtongoza. Amejua kama nimemtongoza kwa sababu nimetumwa na Dr. Luke. Kwa hiyo hapa kwa kifupi ni kwamba nimeshakataliwa kwa sababu nimeshakamatwa na kufahamika kuwa nimetumwa. Nikajiambia sasa nikimueleza Dr. Luke ukweli, tafiti ndiyo itakuwa imeisha, itaishia hapa. Na kama tafiti itaishia hapa, maana yake pesa zangu naweza nisipewe. Nikajiambia lakini siwezi kujua nitakachoenda kumueleza dokta mpaka nitakapotoka kwa huyu mganga na kujua kazi aliyoibakisha na mimi ni kazi gani. Hapo ndio nitajua cha kwenda kumueleza Dr. Luke kama ripoti ya kumtongoza huyu mwanamke mganga. Nikajiambia ila wanawake kweli sio mchezo. Kweli bibi harusi ni wakuja kuniloga mimi nimpende wakati mtu ameolewa na ndoa haina hata wiki. Nikajiambia kweli hawajui wanachokitaka.
Nikajiambia ila mke wa Dr. Luke huyo ndiye alikuwa kiboko mpaka siku yake ya kujifungua. Huyu alizidi. Basi wakati naendelea kutafakari, ghafla yule mwanamke aliyeingia kwa mganga akatoka. Alipotoka akaondoka zake. Mimi nikainuka nikapiga hatua kutaka kuingia ndani ya kile chumba. Nilipofika mlangoni, kabla sijaingia nikabisha hodi. Akaniambia pita. Nikaingia. Kuingia nikamkuta yule mwanamke amesimama, amejifunga lile shuka jekundu. Lakini pale chini kwenye ngozi alipokuwa amekaa kulikuwa hakuna ngozi. Ile ngozi ilikuwa imekunjwa, imewekwa pembeni. Lakini pia tunguli zote na vifaa vyake vingine vya kazi havikuwepo pale chini. Yule mwanamke akaniambia, nisikilize, nisikilize vizuri. Umekuja humu ndani na umevunja mwiko kwa kunitongoza kilingeni. Nilikuzuia sana usinitongoze, lakini hukunielewa. Najua umetumwa na Dr. Luke, endelea kufanya ulichotumwa. Yaani hao wanawake waliobaki katika mazingira mawili yaliyobaki, usiache kwenda kuwatongoza, usiache. Na utakapomaliza fanya kama ulivyokuwa unafanya, mpelekee dokta ripoti. Usiache kupeleka ripoti. Hata utakapotoka hapa leo hii, mpelekee ripoti, usiache kumpelekea ripoti. Lakini pia usimueleze chochote. Nikamuuliza, nampelekea ripoti gani? Umenikubali au umenikataa? Yule mwanamke mganga akaniambia, nitakueleza ripoti ya kumpelekea. Unajua wewe umevunja mwiko wa kunitongoza. Mimi nafanya kazi na mizimu ya kike. Mizimu ya kike ina aibu sana. Ni mizimu inayoogopa sana wanaume, kwa kuwa haikutani kutani na wanaume. Na ndiyo maana mimi naagua uchi. Nikiwa uchi wa mnyama tu ndio naweza kuagua. Uliponitongoza, mizimu imeona kama umenitongoza, na ilipoona kama umenitongoza, imeona kama imetongozwa yenyewe. Sasa haiwezi kuruhusu uondoke hapa hivi hivi. Nikashtuka, nikamuuliza inataka nifanye nini? Nikamuuliza kwa nini, inatakaje? Yule mwanamke mganga bila kujibu chochote akavua lile shuka jekundu alilokuwa amejifunga, akabaki uchi wa mnyama. Akapiga hatua akaenda kulitundika kwenye pazia jekundu pale kwenye mlango wa kuingilia ndani ya kile chumba. Alipolitundika akanigeukia, akaniambia, mizimu haiwezi kuruhusu utoke humu ndani hivi hivi. Lazima uwape mizimu tiba ya hisia ulizowaamshia kwa kunitongoza. Aliposema vile akanivuta karibu yake, akaanza kunivua nguo huku ananipapasa papasa kifuani. Akahitaji huduma yangu. Basi kwa kuwa mganga mwenyewe alikuwa vizuri, anavutia, nikampa huduma aliyohitaji. Nikaituliza mizimu ya kike hisia zao. Tukapiga show, show ya kibabe sana, show ya kilingeni. Tulipomaliza, yule mwanamke mganga akaanza kucheka. Nikawa namshangaa kwa nini anacheka. Akaniambia, ila sisi wanawake tuna matatizo sana. Nikamuuliza kwa nini na mbona unacheka? Akaniambia, nimecheka sababu kiukweli hakuna cha mizimu wala nini. Ni mimi mwenyewe tu nilivutiwa na ujasiri wako wa kukubali kuja kunitongoza. Hata kama ulitumwa na Dr. Luke, lakini wewe ni jasiri sana. Ila pia kiukweli nilivutiwa na uhandsome wako. Halafu mambo unayaweza pia. Ingekuwa mganga anaruhusiwa kujiganga, basi ningekufanyia dawa unipende mimi tu, usiniache. Moyoni nikajiambia kumbe haikuwa mizimu, ni yeye mwenyewe tu. Wanawake bwana, mpaka mganga naye hajui anachokitaka. Yule mganga akaniambia, sisi wanawake sio kwamba hatujui tunachokitaka, hapana. Nikashtuka aliponieleza vile, nikajiambia anajua ninachowaza. Akaniambia, wanaume mnahisi kuwa wanawake hatujui tunachokitaka, lakini hapana. Ukweli ni kwamba hatupewi tunachostahili. Kwa hiyo ndiyo maana tunatapatapa.
Mkiona jinsi tunavyotapatapa, naona kama vile hatujui tunachotaka. Unajua, ukiangalia sababu zote zinazopelekea wanawake kuwasaliti waume zao au kufanya matukio ya ajabu kwa waume zao, ni hao hao waume zao. Tatizo mwanamke yeye huwa anamaliza. Ndio maana unajua siku zote anayeanza haonekani, ila anayemaliza ndio anaonekana. Nikamwambia sasa, kama ni hivyo, huyo mke wa Dr. Luke mpaka kufanya matukio yote hayo, unataka kuniambia sababu ni Dr. Luke? Yule mwanamke mganga akaniambia ndio. Kwa shauku nikamuuliza alifanya nini Dr. Luke mpaka huyo mwanamke akawa anafanya matukio yote hayo yasiyoisha? Maana nikiangalia sio matukio ya kawaida, bali ni mfululizo wa matukio. Yule mwanamke mganga akaniambia Dr. Luke ndiyo sababu. Utakapomaliza kumfanyia kazi aliyokupa kwa hao wanawake wa mazingira mawili yaliyobaki, nitakueleza Dr. Luke alifanya nini ambacho kilisababisha mkewe akamfanyia yote hayo. Nikamwambia sawa. Nilipomwambia tu sawa, yule mwanamke akaniambia vaa nguo haraka, vaa nguo zako haraka sana. Basi haraka nikaokota nguo nikavaa. Akaniambia haraka haraka, nikawa navaa haraka haraka. Ile namaliza tu kufunga vifungo vya shati, nikasikia sauti ya kike ikisema hodi. Yule mganga huku akiwa bado yupo uchi akasema pita. Pazia la kile chumba likafunguliwa, aliyekuwa anabisha hodi akaingia. Nikashtuka kuona aliyeingia ni yule mwanamke mjane aliyefiwa na mumewe. Yule mwanamke akashtuka sana kunikuta mule ndani. Hakuamini, hakutegemea kama angenikuta mule ndani. Akabaki kimya, amepigwa na butwaa. Yule mwanamke mganga akamwambia karibu. Mwanamke mjane kinyonge na kwa sauti ya chini akajibu asante. Yule mwanamke mganga akamwambia pole, nimekuangalia, nimejua kila kitu. Najua hukutegemea kumkuta huyu mtu humo ndani. Huyu ni... Kabla mganga hajaendelea, yule mwanamke mjane akamkatisha, akamwambia tafadhali usiseme chochote mbele yake. Yule mganga akamwambia anajua kila kitu, nilishamueleza muda sana kuwa kuna mtu yupo njiani anakuja hapa kwa ajili ya kukufanyia dawa, ili usikatae chochote atakachokueleza, uwe unampenda na unafanya kila atakachokueleza. Yule mwanamke akaangalia pembeni kwa aibu. Nikajiambia wanawake bwana, kwa hiyo huyu alinijia kwa mganga ili nimkubalie kufanya naye kinyume na maumbile, au? Nikajiambia kwa staili hii basi 90% ya mahusiano yatakuwa yanaendeshwa kwa madawa na uchawi. Wanawake ni wepesi sana kukimbilia ushirikina ili tu kujiweka salama. Yule mganga akamwambia hata kama usingemkuta hapa bado ingekuwa ngumu sana kumfanyia hiyo dawa. Yule mwanamke mjane bila kuzungumza chochote akapiga hatua, akafungua pazia katika ule mlango, akaondoka zake. Alipotoka nje, yule mwanamke mganga akasema, hao ndio wanawake, usijichanganye kabisa kumjaribu mwanamke. Kabla ya kunitongoza mimi, wanawake wote wawili uliotangulia kuwatongoza wametaka kukufanyia dawa. Sasa fikiria, wote umeonana nao mara moja tu, hakuna unayemjua kiundani hata mmoja wao. Walichoangalia ni kufanikisha malengo yao. Huyu dada aliyetoka ana ujasiri sana. Nikamuuliza kwa nini, akaniambia basi tu ni jasiri sana. Baada ya kusema vile, mganga akabaki kimya na mimi nikabaki kimya. Ukimya ukatawala kwa sekunde kadhaa. Baada ya muda kidogo, nikamwambia yule mganga, umemwambia yule mwanamke kuwa hata kama asingenikuta hapa Alichokusudia kunifanyia kisingeweza kufanyika. Ni kwa nini ulimweleza vile? Yule mganga akaniambia, wanawake sisi tuacheni tu. Nikamuuliza kivipi? Akaniambia huyu mwanamke alishawahi kuja hapa kwangu, namjua vizuri sana. Nilimwambia isingewezekana, sababu huyu nimemfanyia dawa ya kumuua mumewe. Ndio kwanza jana kazika mumewe, na ni yeye yeye ndio alikuja kumloga mumewe ili afe. Halafu leo anarudi hapa anataka tumloge mtu mwingine. Haiwezekani. Hata mizimu ina miiko na huruma. Nikashtuka, nikajiambia kweli wanawake ni nyoka. Kumbe yule mwanamke kule kulia kote msibani, yeye ndiyo kamuua mumewe. Da! Sasa alimuua mumewe akitaka nini? Nikajiambia kweli hawa watu hawajui wanachokitaka. Yule mwanamke mganga akaniambia, mimi nimechoka, nahitaji kupumzika, kwa hiyo nitakuomba unipishe. Nikamuuliza, ndio unalala? Akaniambia ndio nalala, kwa hiyo naomba unipishe niweze kupumzika. Nikamwambia okay, sawa. Uliniambia kuhusu kumpelekea ripoti Dr. Luke, sababu nikitoka hapa moja kwa moja naelekea ofisini kwake, ananisubiri, anataka nimpelekee ripoti, lazima niende kumjuza kilichotokea. Yule mganga akaniambia Dr. Luke asijue kama umejua kuwa tafiti ni kwa ajili ya mkewe, sababu haya matukio yote ni matukio ambayo alimfumania nayo mkewe. Wewe utakapofika mweleze tu kuwa nilikukubali na tumefanya tendo la ndoa. Mwambie nilikulazimisha tufanye tendo la ndoa kwa kuwa mizimu yangu ya kike iliposikia unanitongoza ikapata hisia, ikahisi kama vile inatongozwa yenyewe. Kwa hiyo nikakung'ang'ania sana kuwa huwezi kutoka hapa kilingeni kwangu mpaka tufanye tendo, ndio mizimu itaridhika. Ukimpa ripoti hii ataridhika na atakuruhusu uendelee na tafiti. Kwa hiyo atakuruhusu uendelee na kumtongoza mwanamke mwingine katika hayo mazingira mawili yaliyobaki, mlokole katikati ya ibada au mwanamke kwenye siku yake ya kujifungua. Ila wakati unaendelea na hii tafiti, kwa hawa wanawake wa hizi aina mbili hutotakiwa kufanya nao tendo la ndoa, hata iweje usifanye nao tendo la ndoa. Lakini pili, kuna kazi ndogo na mimi nataka kukupa. Kwa shauku nikamuuliza kazi gani? Akaniambia nataka kujua ni kwa nini Dr. Luke ameamua kufanya tafiti hii ya haya matukio yote aliyowahi kuyafanya mkewe. Nikamwambia jambo hili wala halihitaji unipe kazi, sababu hili hata mimi nina shauku nalo kubwa sana, nina hamu sana ya kutaka kujua nini kimempelekea afanye hii tafiti. Yule mganga akaniambia sawa, sasa naomba tushirikiane katika hili. Kuna vitu ukiwa mganga unaweza kuviona kiganga, lakini kuna vitu havionekani kabisa. Hapa ulipokuja nimeweza kuona kuwa Dr. Luke ndio aliyekutuma, ndio aliyekupa kazi ya kuwatongoza wanawake katika mazingira matano, ambayo manne kati ya hayo ni yale yale ambayo mkewe alishawahi kutongozwa nayo. Halafu moja ndiyo mimi mganga. Mpaka sasa najiuliza na sijaweza kujua ni kwa nini amefanya hivi. Anataka kujua nini Dr. Luke? Naomba tushirikiane katika hili ili tuweze kujua ukweli. Nikamwambia usijali, tutashirikiana, tutajua. Umenifumbua macho kwenye mambo mengi sana, nastahili kushirikiana na wewe bila shida yoyote. Yule mganga akaniambia sawa. Nikamwambia okay, usiku mwema. Akaniambia na wewe pia, lakini kuna jambo na kukumbusha. Nikamuuliza jambo gani? Usije ukakutana na mwanamke yoyote kesho mchana. Kuna yule mwanamke alikuja kukufanyia dawa. Nikamwambia nakumbuka, siwezi kukutana naye, kwanza nimeshamjua. Yule mganga akasema sawa.
Basi nikapiga hatua nikatoka mule chumbani kwa yule mganga. Nilipotoka moja kwa moja nikaelekea ofisini kwa Dr. Luke. Nilipofika nikakuta taa ya ofisini kwa dokta inawaka. Nikajiambia hii ni ishara kuwa Dr. Luke bado yupo ofisini. Nikausogelea mlango wa ofisi yake nikagonga. Dokta akasema pita. Nikaingia. Kuingia dokta akaniambia, nilijiambia ikipita dakika 5 hujafika hapa, naondoka zangu naenda kupumzika. Bahati umefika, mbona umechelewa sana? Nikamwambia nimechelewa sababu kulikuwa na watu wengi sana pale, halafu kulikuwa na changamoto kadhaa pia. Dr. Luke akaniambia haya, nieleze imekuwaje huko na hizo changamoto ni zipi? Nikamwambia kwanza kabisa hukunipa taarifa kuwa yule mganga anatibia wanawake tu, ukaniacha nikaenda hivyo hivyo. Dr. Luke akaniambia ningekueleza hilo jambo ningezidi kukutengenezea hofu moyoni, na sidhani kama ungeweza kutekeleza jukumu nililokutuma. Kumbuka namna ya kwenda kumtongoza tu ulitaka mimi ndio nikuelekeze. Sasa ungejua kama yule ni mganga anayewahudumia wanawake pekee, ungeenda kweli? Hebu nieleze imekuwaje? Nikamwambia nimemtongoza na akanikubali. Dr. Luke akaniuliza ilikuwaje? Nikamwambia nilipofika nilikuta wanawake wengi kwenye korido wakiwa wamekaa wanasubiri kuingia ndani. Nikawasalimia na kukaa, nikawa nimekaa nao, lakini wote wakawa wananishangaa sana. Basi wakawa wanaingia wanatoka, foleni ikawa inasogea, ikasogea mpaka ikafika zamu yangu. Ilipofika zamu yangu nikaingia. Nilipoingia nikashtuka sana kumkuta yule mganga akiwa uchi wa mnyama, na yeye alishtuka pia kuniona. Akajifunika na shuka haraka, halafu kwa ukali akaanza kuniuliza nimefuata nini pale. Nikamwambia nimefuata matibabu. Akaniuliza matibabu gani? Mimi sitibii wanaume. Ndio nikajua kumbe hatibii wanaume. Akaniambia na kusikiliza, unataka matibabu gani? Hapo ndio nikaanza kuitumia sanaa ya utongozaji. Nikamwambia maradhi yangu hakuna wa kunitibu ulimwenguni zaidi yake, hakuna. Akaniuliza naumwa nini? Nikamwambia nina maradhi ya moyo ambayo yamepelekea ubongo wangu umeathiriwa kiasi kwamba hata uwezo wake wa kufikiria na kufanya maamuzi umeathirika pia. Akaanza kutabasamu, akawa hawezi kuniangalia tena machoni. Basi kazi haikuwa ngumu kabisa mpaka nikashangaa. Lakini nasikitika kukueleza kuwa nilienda kinyume na ulivyonielekeza. Kwa shauku Dr. Luke akauliza kivipi? Nikamwambia nilivyomtamkia kuwa nampenda na yeye ndiyo sababu ya maradhi yangu ya moyo. Akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akavua lile shuka alilokuwa amejifunika. Akaniambia nimevunja mwiko, kwa hiyo mizimu haitoruhusu mimi kutoka mule ndani ya kilinge chake. Nikapata woga kidogo, nikajiambia nimefanya nini tena? Nimeifanyia nini hii mizimu? Nikamuuliza nimevunja mwiko gani? Majibu yake sikuamini. Akaniambia yeye anafanya matibabu kwa wanawake pekee kwa kuwa ana mizimu ya kike. Sasa nimevunja mwiko, nimemtongoza kilingeni, mizimu imehisi kama imetongozwa yenyewe, kwa hiyo haitoniruhusu kutoka ndani ya kile chumba mpaka niitulize mizimu hisia kupitia mwili wake, yani nifanye naye tendo la ndoa, vinginevyo nikitoka nitadhurika. Dr. Luke akacheka sana, akaniambia wanawake wengi akili zao zinafanana. Kwa shauku nikamuuliza kwa nini? Akaniambia hakuna mizimu hapo, hakuna, ni muongo huyo. Alichofanya Ni kutaka umpunguzie hisia za kimwili alizokuwa nazo. Alikuwa na hamu ya tendo, japo wewe ndio ulikosea sana kukubali. Nikamwambia sikuwa na jinsi. Aliniambia nikitoka ndani ya kile chumba nitadhurika. Dr. Luke akaniuliza, kwa hiyo mmemalizanaje? Nikamwambia nimekubaliana naye kuwa siku akinihitaji atakuwa akiniita. Dokta akaniambia kamwe usije ukakubali kurudi kufanya naye tendo, utajuta. Nikamuuliza kwa nini? Akaniambia usifanye hivyo tu, ukielezwa elewa. Nikamwambia sawa. Dr. Luke akakaa kimya kwa sekunde kadhaa, kisha akaniambia unajua wanawake akili zao wengi zinafanana. Nikarudia kumuuliza kwa nini? Akaniambia basi tu. Nikamuuliza basi tu? Akaniambia ndio, hebu tuachane na hilo. Madebe kituoni unapajua? Nikamuuliza kituoni kwenye kituo cha daladala? Akaniambia ndio. Nikamwambia napajua. Akaniambia ukishuka tu kwenye kituo cha daladala pale, upande ule ule unaoshukia ukiwa kama unatoka huku, kuna kanisa la walokole lipo barabarani kabisa. Nikamwambia ndio. Akaniambia kesho saa 9 alasiri fanya ufike pale kanisani. Ukifika kuna mwanamke atakuwa amevaa gauni nyeusi na kilemba chekundu, au gauni nyekundu kilemba cheusi. Moja ya haya mavazi mawili hakikisha unaenda kukaa naye benchi moja, umtongoze. Anaitwa Atuganile, lakini kifupi anaitwa Atu. Huyu ndiyo mlokole, ndiyo mwanamke wa kilokole huyu. Huyu mwanamke kawaida yake anapofika kanisani huwa anaanza maombi akiwa peke yake. Anafanya sana maombi sana, ananena sana kwa lugha. Pale kanisani ibada inaanza saa 10 jioni, lakini lisali moja kabla kunakuwa na baadhi ya watu wanakuwa wameshafika, akiwemo huyu Atu ambaye mara nyingi akifika huwa anafanya maombi kivyake, anaomba sana. Akishaingia mchungaji wa lile kanisa ndani, Atu anasitisha maombi, anaenda kumsalimia mchungaji, kisha anaenda kukaa benchi la mwisho kabisa nyuma, tayari kwa kusubiri ibada. Mara nyingi kwenye ibada za hizi siku za kati ya wiki, kwenye benchi la mwisho kabisa nyuma, Atu anakuwa amekaa peke yake. Sasa utakapokwenda, hakikisha unapata fursa ya kwenda kukaa naye. Ukikaa naye, naamini utakwenda kumaliza kazi yangu. Nikamwambia sawa. Akaniambia huyu mtongoze, chochote atakachokujibu wewe komaa, mtongoze tu. Hakikisha unatumia muda wote wa ibada kumtongoza mpaka ibada itakapofika mwisho. Ibada ikiisha, basi na wewe kazi yako imeisha. Awe amekubali au amekataa, kazi yako itakuwa imeisha. Na baada ya hapo atakuwa amebaki mtu wa mwisho, mwanamke mjamzito ambaye anatarajia kujifungua. Nikamwambia sawa. Akaniambia okay. Akafungua drawer, akanipa kiasi cha pesa. Akaniambia haya, kila la heri. Nikamwambia sawa. Basi nikatoka nikarudi zangu nyumbani. Nilipofika nyumbani nikala, nikapumzika. Wakati nipo kitandani nikawa najiuliza, hivi ni kwa nini Dr. Luke ameamua kufanya tafiti kwa kunituma niwatongoze wanawake katika mazingira yale yale ambayo mkewe aliwahi kutongozwa? Atakuwa anataka kutafiti nini? Nikajiambia, na ni kwa nini hakunieleza ukweli, akaamua kunificha? Nikajiuliza maswali mengi sana bila kupata majibu. Nikajiambia yule mwanamke mganga aliniambia kuwa wanawake siku zote sababu kuu inayowafanya wachepuke Kwa wanaume zao ni hao hao wanaume zao. Nikawa najiuliza sasa ni nini hicho ambacho Dr. Luke alimfanyia huyo mke wake mpaka kikapelekea akawa anampiga matukio makubwa makubwa kiasi hiki, tena yaliyopangana. Nikajiambia itakuwa Dr. Luke kuna kitu kibaya sana alimfanyia mke wake, ndio maana huyo mama na yeye akafanya haya matukio. Basi nikawaza sana mpaka usingizi ukanipitia. Asubuhi paka kucha, nikaamka na ratiba zangu kama kawaida mpaka ilipofika majira ya saa 9 alasiri. Nikatoka na kuelekea Madebe kwenye lile kanisa la walokole lililoelekezwa na Dr. Luke. Kweli nilipofika kanisani, kabla sijaingia, simu yangu ikaita. Kuiangalia ilikuwa ni namba ya bibi harusi. Nikajiambia, aha, mchana wenyewe ndio huu, unataka kunifanyia dawa unipati. Nikakata simu, nikazima simu yangu, kisha nikapiga hatua nikaingia ndani ya lile kanisa. Kuingia nikakuta ndani kuna wanawake 7, wote kila mmoja akiwa anafanya maombi kivyake. Nikaanza kuangalia ambaye atakuwa amevaa gauni nyeusi na kilemba chekundu au gauni nyekundu na kilemba cheusi. Sikumuona. Nikaangalia sana, lakini hapakuwa na mwanamke aliyevaa hivyo. Nikajiuliza sasa huyo Atu atakuwa ndiyo yupi? Ikabidi na mimi nianze kufanya maombi. Nikawa najifanya niko bize kabisa na maombi, naomba kweli kweli, lakini macho yangu yote yakawa yanaangalia kuona kama kuna mwanamke aliyevaa gauni jekundu kilemba cheusi au gauni nyeusi kilemba chekundu. Nikaangalia we, lakini hapakuwa na mwanamke aliyekuwa amevaa vile. Nikajiuliza sasa huyo Atu itakuwa leo hajaja kanisani au ni vipi? Au Dr. Luke amejichanganya, leo Atu atakuwa amevaa nguo nyingine tu za kawaida. Nikajiuliza sana, nikajiambia au nimuulize mmoja kati ya hawa wanawake kuwa Atu ndiyo nani. Nikajiambia hapana, ngoja tu nisubiri mchungaji atakapoingia, nitamuona akiwa anaacha maombi na kwenda kumsalimia mchungaji, kisha kwenda kukaa kwenye benchi la nyuma kabisa kama nilivyoelezwa na Dr. Luke. Basi nikazugazuga na maombi mpaka ikafika saa 10. Mchungaji wa kanisa akaingia ndani ya lile kanisa. Alipoingia hakuna mwanamke kati ya wale waliokuwa wakifanya maombi aliyeacha maombi na kwenda kumsalimia mchungaji wala kwenda kuketi kwenye benchi la mwisho kabisa. Basi nikasubiri mpaka ibada ianze, nione ni nani atakayeenda kukalia benchi la nyuma kabisa. Muda ukaenda, ukafika wakati wa kuanza ibada. Watu wakawa wameongezeka mule kanisani, lakini 90% ya watu mule ndani ya kanisa walikuwa ni wanawake. Watu wote wakaenda kukalia mabenchi. Mabenchi yakakaliwa, lakini mabenchi ya nyuma mwisho kabisa yote yalikuwa wazi. Nikajiuliza imekuwaje leo? Maelezo ya Dr. Luke mbona hayaendi kama alivyonieleza? Au huyo Atu leo amepata dharura? Nikajiambia ngoja mimi niende kukaa kwenye benchi la nyuma kabisa, labda Atu atakuwa amechelewa, lakini atakuja tu. Basi nikaenda kukaa benchi la mwisho kabisa nyuma ya kanisa. Mchungaji akawa amesimama anatoa somo. Nikasikiliza kwa umakini sana. Nikasikiliza lile somo kama kwa dakika 20 hivi. Atu hajatokea. Nikaendelea kusikiliza somo kama kwa dakika 5. Nikiwa katikati ya kusikiliza, nikashtuka kuona kuna mtu amekuja na kukaa kwenye benchi nililokaa, tena pembeni yangu kabisa. Kumwangalia, alikuwa ni mama mtu mzima kiasi, ila alikuwa ni mrembo sana.
Yaani alikuwa ni mtu mzima, lakini uzuri wake unadhihirika kwa jicho moja tu. Alikuwa amevaa gauni la bazee na kilemba. Nikamwangalia. Nilipomwangalia akaniambia, najua upo hapa kwa ajili ya Atu. Nikashtuka, nikamuuliza, umejuaje wewe ndio Atu? Akaniambia, hapana, mimi sio Atu. Mimi naitwa Lucy Andrew Luke, mtalaka wa aliyekutuma. Usikose sehemu inayofuata kesho saa 3 usiku.